Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mimi ni mshamba sawa, lakini najua ninachokifanya. Lakini katika ushamba wangu huu ninaichuchumilia taji ya uzima. Katika ushamba huu nilio nao ninamfurahisha Mungu ambaye amenibeba. Ninamfurahisha Mungu aliyeniita. Biblia inasema aliye mdogo ndiye atakayekuwa mkubwa katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Afadhali wakakuona mdogo kitukutuku, lakini ukajua nini unachokifanya. Afadhali wakakuona wewe mshamba, kwa sababu kuna mwingine anaweza akakupandikiza maneno, yani yule anakwambia hivi na hivi na umenyamaza. Hivi wewe mtu wa namna gani? Yani haya maneno unajua kabisa yanaumiza, kwa nini umenyamaza? Mwambie nanyamaza kwa sababu unajua ninaandaa nauli yangu, nafika wapi mbinguni? Mbinguni tunaenda kwa nauli. Mwambie kabisa ninaandaa nauli. Mbinguni tunapoenda wapendwa, hatuendi bure, tunaenda kwa nauli, kwa gharama. Na ndio maana tunaambiwa sisi ni nini? Ni wasafiri. Kwa hiyo kama ni wasafiri lazima tunajiandaa. Tunapojiandaa tunajiandaa na nauli zetu. Huwezi ukasema hapa mimi ninaondoka, ninaenda Moshi, nauli hauna. Lazima utaandaa na nini? Na nauli. Sasa mbinguni hatuendi kwa nauli ya hela. Nauli ya kufika mbinguni ni matendo yako wewe mwanadamu. Matendo yako mema yatakufikisha mbinguni. Kuishi kwako kwema, kuishi kwako katika Kristo kutakusababisha wewe uone ufalme wa Mungu. Mwambie mtu ndio nimenyamaza, nimevumilia matusi na ndio nimetukana tena kwa jambo ambalo sijalitenda, ila ninajua kwa sababu nataka kufika mbinguni, ndio maana nimelikwepa hili lipite. Usimkwaze Mungu. Maneno mengi achana nayo, afadhali ukanyamaza kabisa, yaani unyamaze kabisa. Ndio maana Martha Mwaipaja akaimba kwamba nifundishe kunyamaza. Unapokuwa unanyamaza mengi yanapita. Utakapokuwa unanyamaza mengine mengi yanapita, hayatakupata, hata shetani atakukosa. Kwa sababu utakuwa unanyamaza. Unaona kabisa hili linakuja, unaona kabisa jambo linakuja, linakubeba kabisa, hili linataka umkosee Mungu, eti unaruka nalo, mbinguni hautaingia. Hautaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Afadhali ukakwepa hiyo mishale. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umekaa na baraza, Biblia inasema usiketi barazani pa wenye mizaha. Na usiketi barazani penye mizaha, kwa sababu mizaha ni maneno ndio yanayoongelewa pale. Kwa hiyo kama maneno yanaongelewa pale barazani penye mizaha, wewe uliokoka usiketi pale. Na kwa nini neno linasema usiketi? Kwa sababu hauwezi ukanyamaza na kinywa haujafungwa. Lazima utatamka tu. Lazima utasema tu. Hata kucheka tu, hata usipochangia mada, ukacheka tu, jamani tayari umechangia, si umecheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tuwe makini na maneno yetu tutakayokuwa tunayatamka sisi tuliokoka, na tuwe makini na nadhiri ambazo tunamwekea Bwana, tujue kabisa kwamba Bwana hatataka kuzitaka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naeleweka? Twende katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Anaulizwa Anania sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kilipokuwa kimesha kuuzwa thamani yake hakikuwa uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata wote walioyasikia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Anania. Biblia inasema kabisa Anania aliuza kiwanja. Badala ya kuuza kiwanja akazuia kwa siri sehemu ya kile kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Alipolipeleka kwa mitume, na ukirudi hapo nyuma, ina maana kuna watu walikuwa na viwanja vyao walikuwa wanaviuza. Kwa hiyo walienda kwa mitume wakasema kabisa tutauza viwanja, na hivi viwanja tutakavyoviuza hela zote tutazileta wapi? Hapa. Wenzake na Anania Ukisoma hapo nyuma utaelewa. Wenzake wakauza, walipouza kwa uaminifu kabisa wakaleta ile mali kama walivyoahidi. Anania badala ya kuuza ile sehemu, badala ya kuuza kile kiwanja, akaingiwa na nini? Na tamaa. Ndio maana Biblia inasema Petro anamwambiaje kwamba kilipokuwepo kwako hakikuwa mali yako. Sasa hapo kwa nini anamwambia kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Maana yake hiki kiwanja kilikuwa cha Anania. Ndio maana Petro anamwambia kwamba kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Maana yake alisema kabisa nina kiwanja na kiuza, lakini nikikiuza hela yote nitaileta wapi? Hapa kwa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Anania anaulizwa, hana la kujibu. Petro anamwambia kwamba hujamwambia uongo, hujaniambia uongo mimi, umemwambia uongo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro huyu Anania badala ya kusema kwamba nina kiwanja nitakiuza na hela nitaileta, hii ni sadaka ya nadhiri. Kumbuka hii ni nadhiri ambayo anaiweka kwamba nitauza kiwanja na hela nitaileta hapa yote. Sasa badala ya kuingiwa na tamaa, baada ya kuingiwa na tamaa akauza kile kiwanja, akazuia kwa siri, na mke wake akijua kabisa kwamba kuna fungu moja limebaki nyumbani. Petro anamuuliza Anania, kwa nini shetani amekujaza uongo? Hujamwambia uongo, hujaniambia uongo mimi, umemwambia uongo Roho Mtakatifu. Biblia inasema Anania akaanguka hapo hapo, akafanya nini? Akafa. Alihukumiwa kwa maneno ya nini? Ya kinywa chake. Tukisoma tulikotoka, nikirudi tulikotoka, Hana aliweka nadhiri kwamba nikimpata Samueli nitamtoa kwako. Hana alihesabiwa mwenye haki kwa sababu alitekeleza nini? Nadhiri, maneno ambayo alimtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi kwa Anania, Anania alihukumiwa kwa sababu hajatekeleza kile ambacho alikiahidi kwa Bwana. Soma hiyo mistari miwili halafu utaelewa. Hapo kuna hasara na faida ya kutoa nadhiri kwa Bwana na faida ya kutoa nadhiri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anania aliweka nadhiri, hajalazimishwa na mtu. Na ndio watu wanapoingiwa na tamaa kwamba mimi ukinipa kazi kila siku nitakuwa nafanya 1 2 3. Mimi ukinipa kazi nitakuwa na kutolea kiasi fulani, lakini badala ya kupata ile kazi, atakapopokea ile hela atasahau. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana ni wasahaulifu kama Anania alivyosahau. Watahukumiwa kwa maneno ya kinywa chao. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alimwangamiza Anania, utaponaje wewe? Kwa neno la Mungu si ndio lile lile jana leo na milele? Mungu habadiliki jana leo na milele, na neno lake halibadiliki. Kwa hiyo kama Mungu anasema utadaiwa kwa maneno yako utahukumiwa, huyo Anania alihukumiwa kwa maneno yako. Kwa hiyo hata wewe ambao unaweka nadhiri kwa Bwana, kumbuka kuirejesha, kumbuka kuitoa. Usije ukadhani kwamba nitaomba rehema nikifika kwa Mungu. Ukifa hakuna msamaha tena wa dhambi. Kusamehe, Mungu anatusamehe tukiwa hapa duniani. Hauwezi ukasema ninasubiri nife halafu nikaombe rehema kwa Mungu. Kule ukifika ni hukumu tu. Bwana Yesu asifiwe. Akija kugaili kwako wewe ambaye umeweka nadhiri na haujaitekeleza kwa Bwana, Mungu ataenda kuomba radhi kwa Anania, kwa sababu alimwangamiza Anania kwa sababu aliweka nadhiri na asiiondoe. Hata wewe ambao unaweka nadhiri, kumbuka kuiondoa ukijua kabisa Mungu hata acha kuitaka kwako, kwa sababu ni sadaka uliyoiahidi wewe mwenyewe kwa midomo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaposoma haya maandiko, hebu tujifunze, yaingie ndani ya vichwa vyetu, tuyafanyie kazi. Tusiache yakapita tu, kwa sababu inapopita siku ya leo haitarudia tena. Hii siku inapita. Bwana Yesu asifiwe. Inapopita haitarudi tena. Kwa hiyo kuwa makini utakachokipokea mahali hapa ukakitendee kazi, na mwambie Mungu akusaidie katika kuyashika na kuyafanya yote ambayo anakuamuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Anania aliahidi atatoa sadaka akiuza kiwanja, lakini baada yake ya kuuza kiwanja, alipouza kiwanja akazuia kwa siri fungu lake moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akachukia. Petro anamwambia kabisa, hujamwambia uongo mwanadamu, umemwambia uongo Roho Mtakatifu. Anania akaanguka akafa. Kwa sababu na mke wake alikuwa analijua hili, hata mke wake alipokuja anaambiwa, unaiangalia, unaiona miguu ya mumeo. Kwa sababu ya hili na hili, na yule ndiye mwanamke akafanya nini? Akafa pale pale.
Kitabu kile cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 nitasoma kwa jina la Yesu. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea na Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia kabisa kwamba nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo kila maneno ambayo mwanadamu unayatamka lisilo na maana, kumbuka kabisa kwamba utalitolea hesabu siku ya mwisho. Maneno yote ambayo unakuwa unatamka, yani siku kuanzia kukicha asubuhi mpaka ikifika jioni, angalia maneno yako, umetamka maneno ya aina gani? Angalia kuongea kwako, umeongea ongea namna gani? Ukikumbuka kabisa kwamba kuna siku utatolea hesabu ya hayo maneno unayoyatamka wewe mwanadamu. Ukikumbuka kwamba hivi Biblia imesema tutatoa hesabu ya maneno yetu, hautakuwa mlopokaji mbele za Bwana. Hata ukiwa na watu wanalopoka, wewe hautalopoka kwa sababu unajua neno la Mungu limesema kwamba tutatoa hesabu ya maneno yetu. Ndio maana Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Utakapolikumbuka neno la Mungu kwamba Mungu amesema kabisa tutatoa hesabu ya haya maneno, hautadanganya, hautalopoka lopoka wewe mwanadamu. Kwa sababu unajua neno la Mungu limesemaje, na unajua mwanadamu, Mungu si mwanadamu hata akasema nini? Akasema uongo. Alichokifanya lazima atakitekeleza. Kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa kuwa haki mbele za Bwana. Kuna watu wataenda jehanamu kwa sababu hawajazini. Watasema kabisa kwamba nimeshika zile amri 10 zote za Mungu nimeshika, ila wataingia jehanamu kwa sababu ya maneno yao. Utasema kabisa Mungu ulisema nisizini, sijazini. Utasema kabisa Mungu ulisema nisisengenye, sijasengenya. Utasema kabisa Mungu umesema nisiue, sijaua. Lakini Mungu atakuhukumu kwa maneno ambayo utakuwa unayatamka. Kwa hiyo ukijua hili, kuwa makini na kinywa chako. Linda sana kinywa chako, jizuie. Hebu jizuie unapoona kabisa kwamba hapa haya maneno ninamkosea Mungu, jizuie kabisa, tena ujitenge na hao watu. Ni afadhali ukakemea hiyo hali, kwa sababu unapokuwepo ukifanya hivyo utamkosea Mungu, na kwa hayo maneno utahesabiwa haki, kwa hayo maneno utahukumiwa. Kwa sababu maneno utakayotamka wewe utayasahau, lakini Mungu hatayasahau. Wewe utasahau utakapotamka ukitoka pale, na utayaona ya kawaida, lakini Mungu hatayaona ya kawaida. Pengine unatamka maneno ya kujeruhi watu kila siku. Hauna neno la faraja wewe kwa watu. Hauna neno la kuwashauri watu ambalo lililo jema. Kila siku wewe ni wa kukatisha watu tamaa, unaua roho za watu, utatoa hesabu ya hizo roho. Unaua roho za watu kwa sababu ya maneno yako. Siwezi mimi nikakutana na mtu aliyeokoka jana au leo, halafu nikaanza kumwambia, he, hivi unajua wokovu wewe? Wokovu ni kazi. Yaani kwanza hauwezi. Wokovu hauwezi, ni afadhali tu ukaacha. Yule mtu akafa, si nimemuua kwa maneno yangu? Nimemuua kwa maneno yangu. Hayo maneno nitayatolea hesabu. Halafu mimi najiita nimeokoka. Sizini, siibi, wala simshuhudii jirani yangu uongo. Ila kwa hayo maneno Mungu atanihesabia mimi hukumu, kwa sababu nimeiua ile roho ambayo Mungu alikuwepo anaitaka. Na maneno ya mtu yanaweza yakamuinua. Yaani maneno yako yanaweza yakainua, maneno yako yanaweza yakaua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaja unaniambia mimi mume wangu napita hivi na hivi na mume wangu, nikakushauri, he, huyo mwanaume si bora tu muache. Muache huyo mwanaume. Kwani kuna wanaume wangapi? Wanaume wako wengi, muache huyo mwanaume. Na kushauri upumbavu.
Kwamba kanisa letu haliruhusu, wewe sio Mungu. Hapo wanaingia watu wa kila namna, ila wakija kinachotakiwa ni kubadilika, wasidumu kwenye tabia zao ambazo wenyewe wanazihitaji. Kwa sababu ukisema useme lile kanisa hawaingii watu wa hivyo, yule mtu akaacha kuingia, akifa katika uovu wake, wewe utadaiwa. Na yule mtu hataingia kwa sababu ya maneno yako. Atakutana na mtu, usiende kanisa lile, atasema nilikutana na mtumishi fulani wa pale pale, akaniambia pale hawastahili. Kila atakapoambiwa nenda kanisani atakumbuka maneno yako wewe, ulimwambia kabisa kwamba yeye hastahili. Hakuna aliyekuwa anastahili mbele za Mungu. Sisi wote ni Mungu ametustahilisha. Tulikuwa hatustahili kabisa mbele zake. Yaani hata mimi kusimama hapa nilikuwa sistahili kabisa. Kwa sababu mimi kama kula nyama za watu nimekula. Kama kuruka kuwanga usiku nimewanga. Yaani nimefanya kama kuloga nimeloga. Nimeloga kabisa. Kwa hiyo mbele za Mungu mimi nilikuwa sistahili. Ila nimestahilishwa hapo unaponiona nimesimama ni kwa neema. Sasa mimi ninakuaga ninapojiangalia hivi, ninaangalia na mtu mwingine ambaye anatembea katika zile njia ambazo mimi natembea. Ninasema kabisa huyu nimuombee, wakati wa Bwana ukifika atatwaliwa. Kila mtu anatwaliwa kwa majira yake na kwa nyakati zake. Mungu anasema wawili watakuwa wanasaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Yule atakayeachwa, wewe ambaye umetwaliwa, zidi kumuombea yule aliyeachwa ili neema ya Mungu imfikie. Ukitambua hili, uliokoka sio wa kujivuna wewe. Na ndio maana tunatakiwa tuwe na roho ya unyenyekevu, tuwe na roho iliyopondeka mbele za Bwana. Yaani afadhali tuonekane watoto wadogo kabisa ili tuwe wakubwa katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu tunayajua tuliyokuwa tunayafanya. Tunajua katika njia zetu tulizozipita pita. Tunajua matendo yetu tuliyoyafanya, na tulipokuja kugundua ukweli, tumefanya yaliyo maovu mbele za Mungu ambayo yalikuwa hayastahili kabisa. Lakini Mungu amekuita, pamoja na kwamba na uovu uliofanya, lakini Mungu amekuita, amekufanya wewe kuwa mtumishi wake. Wewe umempa nini Mungu? Umemfurahisha Mungu kwa kipi mpaka akakuita wewe akawaacha wengine? Kwani si tunao marafiki ambao tulikuwa nao, tupo huko duniani, wenyewe wapo bado wanahangaika na dunia, bado wamekamatwa na nguvu za giza, lakini sisi tumekombolewa na Mungu. Sisi tumefanya nini mbele za Bwana? Ukilikumbuka hili neno, muda wote wewe utakuwa ni wa kumshukuru Mungu tu, ni unashukuru kwa sababu hauna cha kumpa Mungu. Hauna wewe cha kumrudishia Mungu zaidi ya kumshukuru tu. Unamwambia Mungu asante, lakini wakumbuke na wale pia waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokutana nao wale, waambieni kabisa, wapendwa, hata Mungu nyie pia anawataka, hata nyie pia mnastahili mbele za Bwana. Yale maneno, ile ni mbegu unaipanda. Hata kama wasipobadilika kwa wakati huo, hata kama wasipokuja kuokokea kwenye kanisa hili, wataenda kuokokea kwenye kanisa lingine, ila mbegu uliyoipanda inaota taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani si tumekuwa wakulima shambani? Unapopanda mbegu leo, kesho utaikuta imechipua na imezaa. Unapanda mbegu leo, kesho unaenda unakuta hamna kitu. Unakaa kama wiki unakuta hamna kitu. Tena pengine unakuta kabisa kuna madudu yamepita, yamechomoa ile mbegu yamepita nayo, lakini unapanda tena. Lakini siku baada ya siku lile hindi ulilolipanda linachipua, linazaa na matunda. Mbegu siku zote huwaga haifi. Mbegu ya neno la Mungu huwaga haifi. Mungu akikwambia kwamba mshuhudie fulani kwa habari ya ufalme wa Mungu, wewe mshuhudie. Hata kama akikutukana sawa, hata kama akikupiga sawa, lakini jua kabisa umepanda mbegu njema. Lile neno litaenda linamsumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nilikuwa natoka kuchukua mahindi. Nilikuwa natoka kuchukua mahindi yangu Ubungo pale Kariakoo.